Wiki hii pia wakati issue ya hip hop na nini inaendelea, nimeona moja issue imetrend sana ni issue ya Chino Wanaman pamoja na Marioo. Chino amefuta pale official dancer wa Marioo. Zamani alikuwa kaandika official dancer wa Marioo, sasa hivi kaitoa. Watu wakazungumza sana, watu wakavitengeneza sana, lakini I think jana Chino amezungumza for the first time, ni kwamba ni kweli kwa sasa hivi Marioo amempa space kwamba na wewe emfanya vitu vyako. Of course amefanya jambo la maana sana kuweka hiki clear, kwa sababu usingeweka clear, ina maana watu walikuwa na uwezo wa kutengeneza chochote, kwa sababu ilishaanza kutengenezwa, watu wanataka kuifanya iwe kubwa sana, kumbe issue yenyewe ndogo. Yani baada ya kumsikiliza Chino na Aba, yani nimekuja kuona kumbe issue yenyewe ilikuwa ni ndogo sana. Of course tumpongeze sana Marioo. Ni mara chache sana msanii au mtu ambaye anahisi yeye amekupa wewe kipawa cha kujulikana, halafu wewe ukawa maarufu na ukaanza kupata madili yako, watu wengi waga wanakunjiana sana. Ila kwenye hili kama alivyozungumzwa ni kweli, kama Chino alivyoongea ni kweli, na kama Aba alivyoongea ni kweli, Marioo amefanya jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana. Sharo sana Marioo. Mimi nimemuelewa sana Chino, amesema kuna mara nyingine yeye ameandika dansa wa Marioo na Marioo anaenda kwenye kazi, watu wanaamini Chino yupo, si dansa wake. Unaelewa? Yaani mimi ni dance, yani Chino ni dansa wa Marioo. Kwa hiyo popote atakapoenda Marioo lazima Chino awepo. Na watu wengine wakienda kwenye show ya Marioo wanataka kumuona Chino. Sasa wanafika kwenye show wanamuona Marioo peke yake, Chino hayupo. Kuna namna mashabiki wanakuwa disappointed. Bwana Chino hajaja. You understand? Kwa sababu Chino pia ameshatengeneza fan base yake, ameshakuwa na watu wake. Kwa hiyo watu wengine wanataka kumuona Chino. Lakini Chino kwa sababu yuko na ratiba zingine, kwa hiyo inawafanya watu ambao wameenda kumshuhudia Marioo waumie. Kwa hiyo kutoa ile neno official dancer wa Marioo ni kwa ajili ya kusaidia baadhi ya mashabiki waamini kwamba Chino tena sio dancer wa Marioo. Chino sasa hivi anajitegemea. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyotakiwa kusapotiana. Yaani kusapotiana, unamsapoti mwenzako anapofika mahali ameanza kujitegemea, unampa baraka, anafanya kazi zake. Sio kuanza kukunjiana, kununiana, mabifu, manini. Mimi ndo nimekusaidia wewe, isingekuwa mimi usingefika hapa. Kwenye maisha haiko hivyo. Yaani mtu ukimsaidia mtu, hiyo nafasi ya wewe, uwezo wa wewe kumsaidia huyo mtu ni kipawa ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo hata wewe kipawa cha kujulikana, Mungu anaweza akakunyang'anya tu. Akakunyang'anya tu kampa mwingine. Ukashangaa fulani hana upepo tena, hana watu, hana time naye. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho Mungu amekupa kusaidia watu. Kwa Marioo alichofanya, kile kipawa chake alichopewa na Mwenyezi Mungu amekitumia kusaidia wengine. Na mimi nimependa kitu moja. Of course, tuongee, tuende mbele turudi nyuma. Haijawahi kutokea Tanzania madensa kufanya show hivi. Labda mtanikumbusha ni nani, ni densa gani? Official dancer wa msanii, na yeye anakuwa msanii, anakuwa na show nyingi kama msanii. Sidhani kama ishawahi kutokea Tanzania. Yaani Chino wamekuja kuvunja mizizi mingi sana. Watu wengi walikuwa wanaamini dancer yani ni wale watu fulani, yani wanatumikishwa na wasanii. Lakini kitu pia cha kumpongeza Marioo ni kwamba Chino alikuwa anafanya kazi zake wakati yuko chini ya Marioo. Hicho ni kitu cha kumpongeza sana Marioo. Kwa hiyo Chino na ile crew yake nzima ya madensa wamekuja kuonyesha jamii kwamba tunaweza tukawa madensa na tunaweza tukafanya show. Yaani mnaweza mkaenda, sio mna nyimbo zenu, bali nyinyi mnaenda kucheza tu. Na watu wakaja wakaangalia show yenu, wakafurahi mnavyocheza, watu wakaondoka kabisa na roho safi. Hicho kitu amekifanya kina Chino. Kuna madensa wengi walishawahi kutokea Tanzania. Madensa wa Diamond I think ndio madensa maarufu zaidi. Kuna Mose Iyobo na kuna wengine kina Bajun, kina nani, wako wengi pale. Na hisi ndio madensa wa kwanza Afrika Mashariki kuwa maarufu zaidi. Lakini hawajawahi kufikia stage aliyofikia Chino Wanaman. Chino Wanaman amefika stage kubwa sana. Yaani upepo wake ni mkubwa sana. Anafanya show, ana ngoma zake zinaenda vizuri.
Yaani watu wamemzingatia. Kwa hiyo pia Chino pia kama amepewa kipawa cha kuwa na nguvu ya kujulikana na kufanya show, ana wenzake pia crew yake pale amewashika. Na mimi ninachoshangaa yani wale jamaa wanafanya kazi kwa upendo sana. Huwezi amini wale washikaji wanaenda kuperform ngoma za mshikaji wao Chino. Yaani ngoma za Chino, lakini anaenda na ile crew yake wanaenda wanaperform ngoma za Chino bila kinyongo yani. Unajua watu wengine wangekuwa wanaumia sana. Ah, huyu mwanetu amejiona yeye ndo kajipata afanye. Lakini the love walionayo wale washikaji, mimi kwa kweli nafikaga wakati najiuliza, hii ni ngumu sana kuiona kwenye jamii ya sasa hivi, vijana ambao wana jealous, vijana wenye wivu wa maendeleo, ni ngumu sana kuiona. Washikaji wanatembea na Marioo, wanafika sehemu, wanafanya show. I think pia wameweka utaratibu mzuri wa kugawana zile pesa. Nahisi ingawa kuna show zingine anakuwa ameitwa Chino, show ni ya Chino, lakini anaenda na wale washikaji zake. Watu wanataka kuona wakiwa wote wale. Even mimi nikifika kwenye shows labda za Marioo, wakati anafanya kazi na Marioo, nilikuwa nataka kumuona Chino akipanda stejini awe na wale washikaji. Mimi nataka kuona ile crew yake wale. Nataka kuiona. Of course shout out sana kwa Marioo. Kiukweli vitu vingine tutazungumza sana, tutazunguka sana, lakini mwisho wa siku shukrani ya pongezi nyingi lazima tumpe Marioo. Kwa sababu pia Marioo ndio mtu wa kwanza kumwamini Chino na kufanya naye collab. Ni ngumu sana hiki. Yaani kama upo kwenye hii tasnia ndio nahisi utakuwa unanielewa vizuri. Ngumu sana. Yaani dancer wako unamweka kwenye ramani pale, unampa collab na collab zinakuwa hit. Ni ngumu sana, ngumu sana. Kwa Marioo I think ana moyo wa kipekee sana kiukweli. Yaani hata ingekuwa ni mimi ndo dancer wangu ananiambia nipe collab, ningekuwa nawaza mara mbili. Lakini mwamba yani kakunjua, yani mwanangu nakubless, nakubariki goma hili hapa. Na goma linakuwa kubwa kuliko hata goma la Marioo. Na Marioo ana support kabisa 100%. Kwa kiukweli yani tumpongeze sana Marioo kwa hatua aliyoichukua ya kumruhusu Chino kufanya kazi zake, kwa sababu mwisho wa siku Chino anazidi kuwa mkubwa. Akiwa mkubwa vitu vitakuwa vinaingiliana. Kwa mfano ametolea mfano yeye tarehe 2 ana show Bukoba, tarehe 2 Marioo ana show Mtwara kwenye Wasafi Festival. Sasa mkiwa wakubwa wote, Marioo ataanza kuona mbona kama Chino anaanza kuniletea dharau. Mimi ndio dancer, huyu ndio dancer wangu na mimi ndio nimemtoa, amekuwa maarufu kwa sababu yangu mimi. Leo kwenye show zangu haendi. Mngeanza kuleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo kumruhusu mshikaji pia yeye akiwa anaona ngoja nikamsupport brother, anakuja kukusupport bila kinyongo chochote yani. Kwa hiyo shout out sana Marioo, shout out sana kwa Chino. Na watu wengi walianza kuitengeneza ionekane ni kama yani mmezinguana sana, yani mna bifu, Chino kaondoka, Chino kafanya nini? Kumbe vitu ni vidogo sana yani. Vitu ni vidogo sana. Mimi nimefurahi sana kiukweli. Nimefurahi kwa hiki ambacho nimekisikia jana Chino anakiongea, lakini pia nimekifurahi kwa hiki ambacho alikuwa anakiongea Aba Process, ambaye ni manager wa Chino. Anasema sisi tuliona Chino ameshakuwa mkubwa na ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Tumempa space afanye vitu vyake, lakini akiwa na nafasi anakuja na perform na Marioo, hakuna ubaya. Yani for the love tu, kwa upendo tu. Kwa hiyo shout out sana kwa management ya Marioo kwa ujumla, lakini pia shout out sana kwa Marioo mwenyewe na shout out sana kwa Chino. Kitu ambacho umekifanya, umembless. Yani wewe sasa hivi kwenye tasnia unaweza ukakaa ukazungumza na watu ukasema mimi nimemtoa fulani. I think mnaona wasanii wakiwa wanajivunia, mimi nimemtoa msanii fulani, nimemtoa fulani, nimemtoa fulani. Kwa hiyo sasa hivi Marioo pia unaweza ukafika kwenye kijiwe chochote na ukajivunia, yani. Ukajivunia ukasema mimi nimemtoa fulani, amekuwa mkubwa na tuna mahusiano mazuri kabisa. Tofauti na watu wengine wakiachana na mtu wanaofanya nao kazi, wage na kuaga ugomvi, wagombane, mara waanze kurushiana madongo, no. Kwa hiyo ni shout out sana. Hizi ni pongezi sana, pongezi nyingi sana ziende kwa mwanetu Marioo.